Kisasi ndani yako, maana ninavyoangalia kwamba familia yako imeteseka sana, tena kwenye uchawi, hususan mama mzazi ameteseka sana, na kwa kurudisha kisasi Mungu amekupa utumishi uliotukuka wenye hasira mkubwa sana, ili uweze kukomboa familia yako, na wale ambao walioharibu familia yako wataanza kufa moja baada ya mwingine, na ni wewe ndio utakao wanyonga wote. Bwana asifiwe sana. Ni wewe ndio utakao wanyonga wote wachawi. Sema wachawi. Kwa hiyo ndio maana Mungu amekupa utumishi wa namna hii wa kushusha moto. Wewe ni nabii Elia na kubatiza kama nabii Elia, na utafanya kazi ya nabii Elia, na ninashusha roho ya nabii Elia ishuke ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Asema tunza karama uliyopokea kwa kuwekewa mikono na kuwekea mikono katika madhabahu hii ya damu mwana kondoo. Hakuna madhabahu yoyote itakao kupokea popote, hata kama ni mahali wasipokujua. Ninaweka alama ya kitumishi juu yako, naweka alama ya kinabii juu yako. Kila mwana ufalme atakutambua, kila mtumishi wa Mungu akikuona atakutambua na kuwekea alama kwa jina la Yesu aliye hai. Nikiwa nimeitwa na Mungu kupitia madhabahu ya damu mwana kondoo, ninaweka alama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama kijana wangu. Mungu akubariki sana. Kitu cha kwanza tu, wewe simama na Mungu, na baadaye muombe Mungu akupe mke mzuri, usianguke. Maana kinachoangushaga watumishi ni wanawake tu, hakuna chengine. Wewe unataka ufunge ndoa na nusu ya mali yako nitatoa mimi. Nenda kwa